Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya washuhada wal mursalin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na katika mfululizo wa vipindi vya darasa zetu za Ramadhani, leo hii tukiwa katika Suratul Ankabut, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutasoma aya ya 14 na aya ya 15, aya mbili. Lengo na madhumuni ya kusoma aya hizi mbili mfululizo na katika kuifuatilia hii Suratul Ankabut ina mambo mengi ya mukhtasari ya mitume na matukio yaliyowakuta katika shughuli nzima za ufikishaji wa dawa. Lakini pia tutajifunza kwa kila msikilizaji nini faida na matokeo anayoyapata mu'min kwa kufata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini nini changamoto na matatizo anayoyapata mu'min ambaye anaipuuza mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini yanayowakuta. Tunaanza na habari za Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Nabiullahi Nuhu alayhi salam ni miongoni mwa mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha ujumbe kwa waja wake hapa duniani. Baada ya kuumbwa kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, na baada ya vizazi kuanza kupatikana, ondoka na taarifa hii kwamba tangu alivyoumbwa baba yetu Adam na kujaliwa kupata watoto aliowazaa, kuanzia kwa Adam mpaka kuja kwa wakati wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam, hapakuwa na ibada yoyote tofauti na ibada kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote walikuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kwenye zama hizo za Nabiullahi Nuhu ndipo watu walipoanza ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuchonga masanamu na kuabudia masanamu. Kutokana na hali hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria awepo Nuhu kwa kuzaliwa. Alizaliwa mpaka alipofikisha umri wa kupewa kazi maalum. Allah akawa amempa jukumu la kuwafikishia watu kuhusu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo wa kwanza katika mitume waliofanya kazi ya kuwalingania watu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na wasimshirikishe na lolote. Mtume wa kwanza alikuwa ni Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Naomba hilo lifahamike kwamba baada ya kuumbwa kwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, vikapita vizazi kadhaa mpaka kuja kuzaliwa Nabiullahi Nuhu. Hapa katikati hapakuwepo na mtu yoyote aliyojua kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wote walikuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Lakini wakati huo katika karne hiyo aliozaliwa Nabiullahi Nuhu, ndipo watu walipoanza rasmi ibada ya kuabudia masanamu, jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulifurahia, ikabidi ampe jukumu la kuwafikishia watu mtume wake aliyemteua Nuhu alayhi salam. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufanu wa hum dhalimun fa anjaynahu wa ashaba safinati waja'alnaha ayatan lil'alamin. Sadaqa Allahu al-azim. Ni aya mbili zilizokusanya taarifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya dhamira yake ya kumtuma Nabiullahi Musa, Nabiullahi Nuhu alayhi salam, na aya ya pili ikazungumzia mwisho wa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaokoa watu wa nani? Wa Nuhu. Sasa aya hizi mbili hapa katikati kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi mno. Sasa Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimteua Nuhu tukampa utume na tukamtuma aende kuwalingania watu wake. Nuhan ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila qaumihi, kwa watu wake. Anaposema Allah ila qaumihi, ndivyo ilivyo kwamba kila mtume aliyokuja tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumwa ila qaumihi, kwa jamaa zake, kwa kabila zake, kwa vitongoji vyake. Hakuna mtume hata mmoja kabla mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa jukumu la kufikisha dawa kwa watu wote wa dunia nzima isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa anaposema Allah wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, na kwa hakika tulimpa utume Nuhu tukamtuma kwa watu wake, kwa ndugu zake, kwa jamaa zake. Na ndivyo ilivyo kwa mitume wengine, walitumwa kwa nani? Kwa jamaa zao. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huwa rasulullahi ila nnasi kafatan, yeye ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu wote, wa akhirul anbiyai, na yeye ndio mtume wa mwisho. Baada yake hajapatikana mtume mwingine wala hatopatikana mtume mwingine tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo falabitha fihim alfa sanatin, baada ya kupewa utume Nabiullahi Nuhu alayhi salam alikaa nao hao watu wake akiwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi cha muda wa miaka 1000 illa 50 aman, kasoro miaka 50. Kazi ya nani hiyo? Ya Nabiullahi Nuhu. Alikaa na jamaa zake kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, alla ta'budu illa Allah, kwamba msimwabudie yeyote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa amri aliyopewa, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qablu an ya'tiyahum adhabun alim. Katika suratu Nuh Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwenda kwa watu wake, aende akawahofishe, akawaonye kwamba waache ibada za kuabudia masanamu kabla hawajafikwa na adhabu kali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabiullahi Nuhu alifanya kazi ya kufikisha ujumbe wa Mungu kwa waja wa Mwenyezi Mungu kwa kipindi cha miaka 1000 kasoro miaka mingapi? 50. Muone watu Mungu alivyoumba na uwezo wake. Leo hii sisi tunazaliwa, Mtume anasema umri wa umma wangu ni mabaina 60 na 70, kati ya miaka 60 na ngapi na 70, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 60 70. Ni wachache sana wanafika 80 90 100, ni wachache sana, lakini wengi ni 60 70. Huyo ndio mzee anaheshimika mjini, ana miaka 70. Watu wakiwa na jambo, mzee wa busara yupo, ana miaka mingapi? 80 70. 70 kidogo wanakuwa na nafuu nafuu, lakini wengi wanapofikisha miaka 80 hata network, tuna wazee wetu majumbani, hata network zinaanza kufanya nini? Kupotea. Huyo ndio mzee. Sasa Nuhu amefanya kazi ya dawa miaka 1000 kasoro miaka mingapi? 50. Hawa watu walikuwa wanaishi umri gani? Yupo mama mmoja alikutwa siku moja analia kwa uchungu sana. Anakuja kuulizwa sababu za kumfanya alie ni nini. Je, kuna jambo lolote ambalo linamsababisha alie mpaka anafikia hatua kukutwa katika hali aliyokutwa? Akasema kinachomliza yeye ni masikitiko ya kufiwa na mwanaye akiwa bado mtoto mdogo. Huyo mtoto aliyekufa alikuwa na umri wa miaka 400. Miaka mingapi? 400. Mama anamlilia mtoto wake aliyekuwa na umri wa miaka mingapi? 400, kwamba amekufa akiwa mtoto mdogo. Sasa huyu mtoto mdogo aliyosababisha mama yake aliye wakufa na miaka 400, na mzee wetu hapa, wazee wetu tulionao hapa, ni nani mtoto kati yao? Wakifa mmoja kati ya wazee wetu wakusikitikiwa ni hawa, hawa ni watoto au watu wazima? Tunapitisha haya ili tuelewe uwezo nani wa Mwenyezi Mungu katika kuumba, na ni mambo ambayo kama Muislamu lazima angalau uwe na nini dondoo dondoo ya kujua katika Uislamu wako. Kwa hiyo Nabiullahi Nuhu alayhi salam baada ya kupewa utume alifanya kazi hiyo ya dawa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, akakaa nao akiwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa muda wa miaka 1000 illa 50 aman, kasoro miaka mingapi? 50. Maana yake ni kwamba amefanya kazi ya dawa kwa muda wa miaka 950. Kwa muda wa miaka 950 Nuhu anawaambia watu ibudullaha wattaquhu wa ati'uhu, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumche Mwenyezi Mungu na mumtii Mwenyezi Mungu.
Mkifanya hivyo, yaghfir lakum min dhunubikum, atakusameheni nini madhambi yenu, wa yuakhirukum ila ajali musamma, na ataiakhirisha na kuondoa ile adhabu ambayo alikuwa imekadiria ifanye nini iwafike. Lakini kwa muda wote huo Nuhu alipata wafuasi wachache sana waliomwamini. Sasa kazi hii ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kazi hii ya kuongoza jamii, kazi ya kuongoza familia, usiwe na matarajio kwa kuwa ni baba tu, watoto wanakula chakula chako, wanavaa nguo unazonunulia, wanakaa kwenye nyumba yako, unawasomesha kwa gharama kubwa, basi ukitoka tu nataka mfanye hivyo wafanye hivyo, ni kitu ambacho usitarajie hivyo. Kwa hiyo viongozi, wazazi wajue suala la kufikisha ujumbe kwa watu na kupokelewa ni kitu ambacho kinahitaji nini? Msaada wa Mwenyezi Mungu, na si kwa kusema tu lazima usikike na watu wafuate. Miaka 950 watu wanalinganiwa waache kuabudia masanamu, wamwabudia Mwenyezi Mungu mmoja, lakini hakuna waliomwamini ila wachache sana. Sasa nini kilichotokea? Anasema fa akhadhahum tufan, baada ya kuwa Nuhu amefikisha ujumbe kwa muda wa miaka 950, watu hawaelewi, watu hawafati, watu hawamwabudu Mwenyezi Mungu. Nabiullahi Nuhu alichoka, mwisho akasema, Rabbi inni da'awtu qaumi laila wa nahara, Mola wangu mimi nimelingania watu usiku na mchana. Nabiullahi Nuhu kafanya kazi ya dawa kwa muda usiku na nini na mchana, si kwamba anasimama msikitini, kila mahala akikutana na mtu anafikishia nini ujumbe, sokoni anafikisha ujumbe, mahala penye kijio cha watu anafikisha nini ujumbe. Walimuita mwenda wazimu, walimuita mjinga, kila mmoja alimpa sifa mbaya Nabiullahi Nuhu kwa kazi ya kufikisha nini ujumbe. Na hilo ndio tutarajie, hata kama mwanao asikupe jina baya unasikia, lakini wao kama watoto katika familia, sisi kama wazazi na majina mengi tunaitwa hali ya kuwa hatuyajui. Viongozi tuna majina mengi tunaitwa na waumini hali ya kuwa hatuyajui. Wapo wanakuita kwa majina mazuri wala hawatumii majina ya kashfa, lakini wapo wanatumia nini majina ya kashfa kukuita, lakini wewe ufanye nini hujui. Hilo limeanza tokea enzi na enzi. Akasema falam yazidhum duai illa firara, pamoja na kulingania kwangu kwa kuwataka watu waache ibada ya kuabudia masanamu na kuabudu Mwenyezi Mungu, hakuna chochote kilichoongezeka kwao, ila ilifikia hatua watu kila kiniona ninakwenda wanafanya nini? Wananikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum, na kwa hakika Mwenyezi Mungu kila nilipokuwa nikifanya dawa ya kuwalingania hawa watu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wakiweka vidole vyao kwenye masikio yao ili wasisikie. Umetuchosha. Kwa hiyo kufika, jamani, nimekuja ndugu zangu kuambia watu wanaweka nini vidole kuziba wasiasikie hayo. Wastakhshaw thiyabahum, wengine wakawa wanachukua ile mashuka yao mablanketi yao wanajifunika gubigubi ili wasifanye nini, wasimuone na kufanya nini na kumsikia. Hii ni tabia waliofanya watu wa nini wa Nuhu miaka 950, lakini matokeo yake yakawa ni haya. Mwisho yote Nabiullahi Nuhu akasema, Rabbi la tadhar ala al-ardi Min alkafirina dayara. Mola wangu, kwa hatua niliyofikia sasa, ninakuomba katika mgongo huu wa ardhi usiache nyumba hata moja ya kafiri. Na kuomba Mwenyezi Mungu, leta maangamizi na usiache nyumba hata moja ya kafiri ambaye mpaka leo hii hajaitikia wito kuabudu kwamba wewe ni mmoja unafaa kuabudiwa. Na akatoa hoja, innaka intadharhum, kwa hakika ikiwa Mwenyezi Mungu kama utawaacha hawa makafiri, yudhillu ibadak, wataendelea kuwapotosha waja wako, wala yalidu, na wala hawatozaa kizazi chema, illa fajiran kafara, isipokuwa watazaa kizazi cha watoto nini? Waovu, makafiri kama wao. Baada ya dua hii ya Nabiullahi Nuhu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hapa anasema fa akhadhahum tufanu, basi Mwenyezi Mungu akawaletea nini? Gharqa. Mwenyezi Mungu akawaletea nini? Gharqa. Gharqa yenyewe ilikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu aliamuru mvua inyeshe na akaamuru ardhi itoe nini? Chemchemi. Lakini wakati Nabiullahi Nuhu anaomba mambo haya kwa Mwenyezi Mungu, jibu halikuwa la hapo kwa hapo kwamba madhali umeomba basi na mvua watu waangamia. Aliambiwa aanze kuandaa vitalu vya kupanda nini? Miti. Ilikuwa ni safari ndefu. Nabiullahi Nuhu akaanza kupanda vitalu vya nini, vya kupanda nini? Miti. Akaipanda miti, ikamwagiliwa miti mpaka ikaota, mpaka ikakomaa ya kuweza kukatwa na kupasuliwa nini? Mbao. Hebu angalia safari hiyo. Miti ilipokomaa ya kuweza kupasuliwa mbao, akapewa amri sasa, tengeneza nini? Jahazi. Yeye na waliomwamini wakaanza kazi ya kwenda kukata magogo na kupasua nini? Mbao, na kuanza kuunda jahazi lililokuwa na urefu karibia mita 100 au mita 150 urefu wake na mapana makubwa sana. Wakati anajenga jahazi hili, kabla tufani haijaja, wale watu wa mji wake wakimuona Nuhu na kazi ile anachakarika, anamwambia Nuhu, mata kunta najar, Nuhu, ufundi seremala umeuanza lini? Unatengeneza jahazi mahala ambapo hakuna ziwa, hakuna bahari, liende wapi hiyo jahazi? Leo Shinyanga hapa onekane kuna mtu anatengeneza meli, anaipeleka wapi? Ning'wa, au anapeleka wapi pale Mwadui pale wapi pale Songwa, iende wapi sasa? Sababu Ning'wa ile unaweza ukaizunguka ukaimaliza, haihitaji kivuko kwamba labda ili uende Shinyanga lazima uvuke pale Ning'wa, hapana. Na lile ni bwawa la kutengenezwa, sio la asli. Nabiullahi Nuhu hakujali, alichekwa, alipuuzwa. Matokeo yake kwa hasira na ghadhabu za watu, Nuhu wakati anaendelea kutengeneza jahazi, wale wakubwa wakatoa amri ili kumkomesha Nuhu na aache tabia ya kuwabughudhi juu ya swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja asiyojulikana asiyoonekana. Wakatoa amri, kila atakayejisikia kupatwa na haja aende akamalize haja zake mle. Kwa ile jahazi, changamoto nyingine ikatokea, watu wakaenda haja zao mle, mwenye kujisikia haja ndogo anakwenda kule, mwenye kujisikia haja kubwa anakwenda kule. Jahazi likaharibika likachafuka sana kwa kinyesi.
Nuhu anahuzunika, lakini Mungu anamwambia usihuzunike, ili jahazi watalisafisha wao wenyewe, hicho kinyesi hicho watakisafisha wao wenyewe kwa mikono yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea maradhi ya kutumka miili yao, mambaranga yale, kama ugonjwa mnaona sasa, ugonjwa wa nyani huu, mtu anatoka mapere mwili mzima. Ndivyo ilivyokuwa hivyo, wakafa wengi, wakadhoofu wengi, shughuli za uchumi zikaharibika. Sasa siku moja mgonjwa mmoja katika wagonjwa wale anaenda anachechemea, kwa sababu ilikuwa ni amri, anaenda anachechemea kwenda kumaliza haja yake mle, bahati mbaya akateleza, kadondokea mle. Alipodondokea mle, kile kitendo cha kufuta ule uchafu, anaona ndio anafuta na nini na yale ni matatizo. Ilikuwa ni sehemu ya miguu imepona, akaanza kujipakaza mwili mzima mpaka kichwani. Anarudi, wanamkwe, wewe umeponea wapi? Anaiambia familia yake, mimi nimeponea mle. Ah, bana kweli. Akaondoka na familia yake, na wakaanza kushika ile kinyesi chao, na kufanya nini? Wanajipakaa, wanapona hapo kwa hapo. Jirani wakaona wenzao wamepona, mmeponea wapi? Kwa hiyo habari zikasambaa, ikabidi wakimbie samle, kila mmoja kutafuta nini ponyo, mpaka wakadeki likawa safi kabisa. Baada ya hapo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia sasa Nuhu, waambie familia yako na waliokuamini wote mwingie katika jahazi, lakini wanyama chukua wawili wawili, kama simba dume jike, mbwa dume jike, kuku, hivyo wawili wawili, kila ndege wawili wawili. Wakajazwa. Mvua ikaanza kunyesha na ardhi ikaanza kutoa nini, chemchemi. Watu walikuwa wanafikiria matani. Nuhu anamwambia mwanaye katika watoto wake kwamba mwanangu, njoo tupande pamoja kwenye jahazi, leo hakuna nusra. Mwanaye anamwambia mimi siwezi kupanda na nyinyi, kuna milima mingi, mimi nitakwea milimani, nitajikinga na nini? Nuhu anamwambia leo hakuna nini wokovu. Mvua ikanyesha kubwa, ardhi ikatoa maji, jahazi lilikuwa chini likazidiwa na maji, likaanza nini, kuelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua ya Nabiullahi Nuhu, baada ya kufanya kazi ya miaka 950 na watu kutokumwamini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amesafisha kama alivyoomba Nuhu, akasafisha mji mzima. Na wakati huo watu walikuwa bado hawajaa wengi kama tulivyo hivi sasa, kwamba kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania. Walikuwa ni watu wachache sana. Kwa hiyo wote waliangamia ila wachache waliomwamini Nuhu na kumfuata. Kwa hiyo gharqa ikaja, watu wakaangamia, wa hum dhalimun, na hali ya kuwa ni madhalim. Wameangamia hali ya kuwa ni nani? Ni madhalim, waliojidhulumu nafsi zao. Fa anjainahu, Mwenyezi Mungu asema nasi baada ya kuangamiza na kusafisha mji ule tukawaokoa. Wa ashaba, fa anjainahu, tukamwokoa Nuhu, wa ashaba safina, na waliokuwa katika nini, katika jahazi, wakafanya nini? Wakaokoka. Waja'alnaha ayatan lilalamin, na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya jambo hilo kuwa ni ishara kwa walimwengu. Lile jahazi kabla ya kuzaliwa mtume na kuja kwake mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo katika mlima unaitwa mlima wa Judii.
Mlima huo upo katika nchi ya unapatikana katika nchi kando kando mwa nchi ya Uturuki, lakini kwenye mipaka ya Irani na Syria. Huo mlima wa Judii, tukio hilo lilifanyika huko. Sawa. Ilikuwa ni mahala gani? Ilikuwa tukio hilo lilipatikana katika nchi ya nini? Ya Uturuki. Kando kando huo mlima ndio unapatikana huko, lile jahazi mahala lilipokwenda kukomea pale katika huu mlima unapatikana katika nchi ya nini? Ya Uturuki, lakini mpakani mwa Syria na nini? Na Irani. Ndio mlima huu wa Judii upo pale. Lilikuwepo lo jahazi mpaka ilipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mambo ya dunia na ulimwengu sijui nini likawa limefanya nini, limepotea. Lakini kumbukumbu kuanzia Nuhu mpaka Isa mpaka Musa mpaka kuja mtume lilikuwepo hilo jahazi limeegemea katika mlima huo. Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefikia hatua ya kumweleza mtume wake Muhammad habari hizi za Nuhu? Anasema hadhihi tasliyatun min Allah Ta'ala li'abdihi wa rasulihi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza kisa hichi ndani ya Qur'ani kumweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni sehemu ya kumpa faraja mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yukhbiruhu an Nuhi, akimpa habari kunako masala ya Nuhu alayhi salam, annahu makatha fi qaumihi hadhihi almudda, kwamba Nuhu amekaa na watu wake akifanya kazi ya da'wa kwa muda huu tuliotaja miaka 900 na ngapi na 50. Yad'uuhum ila Allahi laylan wa nahara, akiwalingania waja wa Mungu watu wake kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na nini na mchana. Wa sirran, wengine alikuwa akiwaendea kwa siri, wa jaharan, na wengine alikuwa akiwaendea waziwazi. Katika jamii kuna tunatofautiana uungwana. Kuna mtu mwingine kumwambia kitu mbele za watu anahisi umemtusi, anakuona ufai, hata kama una jambo la maana anakupuuza. Kwa hiyo wale waungwana wale alikuwa anawaendea waheshimiwa mmoja mmoja, jamani, tumwitikie Mwenyezi Mungu, tufanye nini? Wale wengine watu wetu kwa kawaida kama sisi, sokoni tu anafika anafanya dawa. Wama hadha, na pamoja na juhudi hizi alizozifanya Nuhu alayhi salam za kuwalingania watu kwa muda wa miaka 950 usiku na mchana, kwa siri na dhahir, mazadahum dhalika, halikuwaongezea katika imani chochote hao watu, illa firara anil haqi, isipokuwa walikimbia nini? Haki. Wa i'radan anhu, na kumpuuza mtume Mwenyezi Mungu na ujumbe aliwaletea. Wa takdhiban lahu, na kumkadhibisha kwamba Nuhu ni muongo, anatafuta ukubwa tu, hana lolote. Wama amana ma'ahu minhum, na hakuna aliyoamini pamoja naye miongoni mwao, illa qalil, isipokuwa ilikuwa ni watu wachache sana. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo ndipo Mwenyezi Mungu aliposema falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum dhalimun. Ai baada hadhihi almuddati tawil, baada muda huu mrefu wa kazi ya dawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta maangamizi ya gharqa, wakaangamia.
Kwa hiyo lengo lake ndiyo hivyo, akiwa na maana fa anta ya Muhammad, basi wewe e Muhammadi, la ta'saf ala man kafara bika min qaumika, usihuzunike. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kumletea visa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni kumtaka asihuzunike, min kufri man kafara bika, kwa yule ambaye atakayekupinga, min qaumika, kwa watu wako, ajue kwamba waliomtangulia nao walifanya nini? Walipingwa. Kwa hiyo na yeye mtume atapofikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala asihuzunike, akaona kwamba mimi bwana nawafikishia tu ujumbe, watu hawanielewi, watu wananikimbia. Awe na subira, aliwazike na kwa haya yaliyokuta wenzake katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wala tahzan, wala usihuzunike, alaihim, juu yao hao watakayekupinga, fa inna Allaha yahdi man yasha, kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa uongofu yule amtakaye na mwenye dhamira kutafanya nini? Kuongoka. Wa yudhillu man yasha, na anamwacha apotee yule ambaye mwenye dhamira kutokujali maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa biyadihi al-amru, na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka ya kusimamia nini waja wake katika kuongoka na katika kufanya kupotea. Mamlaka ya kuongoza si ya mtu. Wewe kiongozi fikisha, lakini mwenye kuongoza ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anayeongoka ni yule mwenye dhamira ya kuongoka, na anayepotea ni yule mwenye kupuuza. Huyo amefanya nini? Anapotea. Walaihi turja'ul umur, na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo yana marejeo ya mambo yote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumliwaza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka afahamu ugumu na wakazi hii ya nini ya dawa, akamwambia tena, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al'alim, kwamba wale ambao imethibiti juu yao maneno ya Mola wako kwamba huyu ni kama unasema sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Hawa makafiri, kuna makafiri wengine ni sawa kama utawahofisha au usiwahofishe, wao wafanya nini? Hawaamini. Kwa hiyo wale ambao maneno yetu yametangulia kwao kwamba hawa la yu'minuna, hawezi kuamini, la yu'minuna, hatuamini, walau jaatuhum kulla ayatin, japo itawajia kila aya na kila hoja juu yao juu ya ukweli, hawatuamini, hata yaraul adhab alalim, mpaka waifikie adhabu, wafikie adhabu kali aliyoandaa Mwenyezi Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo huu ni muhtasari, tusirefushe sana. Huu ni muhtasari wa aya hizi mbili na vionjo vyake, kwamba tunaingia kuzungumza matukio mbalimbali ya kazi za dawa za mitume na kazi walio na tabu waliofanya katika kufikisha na tabia ya waumini katika kupokea na nini na kupuuza, ili na sisi tujipange sasa, tupo kwenye nafasi ipi? Inapofikia hatua kiongozi wako anakwambia kaa nikufikishie neno la Mungu na mtume, halafu unafanya nini? Unainuka, unaondoka na huna udhuru wa aina yoyote. Wewe na yule na wale watu wa Nuhu mna tofauti gani? Kwa hiyo tumeanza na aya hizi mbili kuzungumza habari na Abdullahi Nuhu na muda aliotumia kufanya kazi ya dawa mpaka alivyochoka na kumwomba Mwenyezi Mungu alete nini maangamizi kwa watu wale. Je, Mwenyezi Mungu kwa taarifa hizi alipokea dua ya Nuhu au hakuipokea? Maana yake ni kwamba alifanya nini? Alipokea. Hakadha, hivi hivi ndivyo ilivyo.
Kwa mitume wote tutakaosoma habari zao, wanafanya kazi za dawa, wanafikisha, wanapingwa, wanatukanwa, wanadhalilishwa, mwisho wote Rabbi na kuachia sasa, hawa ni waja wako, fanya utakavyo. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuliwazwa kwa visa vilivyokuta mitume wenzake, ilipofikia zama zake yeye hakusema kwamba Mwenyezi Mungu naomba waangamize. Anasema Mwenyezi Mungu, hawa ni waja wako, ukiwaadhibu ni waja wako, ukiwasamehe ni nini, ni waja wako. Amri abakie na nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishie hapa, tuishie hapa katika kuzungumzia jambo hili la kuhusu habari za Nabiullahi Nuhu. Leo hii hata kama mtu ukiamua leo ufikishe na wewe dawa hii kuhusu Nabii Nuhu, unaweza kushindwa kupata ile idea ya kuweza kuzungumza kuhusu Nuhu, na utaweza. Hiyo ndio faida mojawapo ambayo utakayoipata kwa kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kupoteza yote, yapo machache ambayo yatakaa kichwani, itakuwa ni msaada kwako na wale wa karibu yako. Kwa hiyo hata wewe kama una jamaa yako, una rafiki yako, unaweza ukawa unamwambia mambo hakuelewi. Unaweza kuwa na mwanao unaishi naye, Ramadhani kama hii hafungi, msikitini hafiki, lolote la kheri hafanyi. Utamueleza lakini afanye nini? Hasikii. Mtoto wako ndo ana miaka 20, ana miaka 18 20, anakuchosha. Nuhu amekaa na watu miaka 950. Endelea tu, ni jukumu lako kuendelea kufanya nini? Kuomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu da'awatin la turaddu, dua za watu watatu wanapoomba Mwenyezi Mungu huwa harudishi patupu, ila wanafanya nini? Anawajibu. La kwanza, da'watu walidun liwaladihi, ni dua ya mzazi kumwambia nani? Mtoto wake. Tusio wavivu, tuwaombee sana dua watoto zetu ili Mwenyezi Mungu awape nini? Hidayah katika maisha yao ya hapa duniani. Lakini wa da'watu saim, na dua ya mtu aliyefunga kama tulivyozungumza jana. Ukiwa katika somo ni fursa ya kusema na Mwenyezi Mungu ili aweze kukurahisishia yale ambayo kwako ni mazito. Huu ndio muda, yani kila ambalo unaliona ni zito katika maisha yako, mipango unaipanga lakini haipangiki, ratiba zako unazipanga haziendi, biashara zako hazikai sawa, kaa na Mungu, mwambie huu ndio muda nini muafaka, anakubali. Lakini wadawatu musafir, na dua ya msafiri. Msafiri naye anayesafiri ana nafasi ya kufanya nini? Ya kubalika nini dua yake. Kwa hiyo ukiwa safarini kibiashara kinini, elewa kwamba una nafasi ya kuomba dua katika harakati zako, omba dua huko unakokwenda, Mwenyezi Mungu afanye nini, na huko ulioacha nyumbani Mungu awalinde. Kuna ile dua kama Mwenyezi Mungu, wewe ndio nimekuacha kuwa ni khalifa wa ahli na mali zangu, na kuomba ufanye nini, walinde mpaka nitakaporejea. Kwa hiyo jambo, muombe Mwenyezi Mungu awe nawe katika safari yako, katika biashara zako, katika mipango yako, ili ufikie lengo la nini, la kufaulu. Wenzetu wasiokuwa sisi huwa naona Mungu afanye nini, akutangulie, Mungu aende na nani, na wewe, si ndio hivyo? Kama ukishiriki kwenye ile misiba inasafirishwa, unasikia mara tunamwomba Mwenyezi Mungu awe ndio dereva wa nini, wa gari hilo. Yaani wanakabidhisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unatakiwa ujikabidhi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, wewe na kila kinachokuhusu. Utaona ladha ya mtu kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Lakini mpango kutegemea, sina magari bwana, sina maduka bwana, sina biashara yangu, haikusaidii kitu chochote. Jikabidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, naondoka huko ninakokwenda mimi sijui hatima yangu ni nini, lakini naiondoka naiacha familia yangu. Allah, naomba uipe ulinzi familia yangu.
uwasimamie mambo yao na uisimamie safari yangu, na hayo ninayokwenda Mwenyezi Mungu fanya nini, uyabariki. Utaona ladha ya kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Huwa tuna kawaida ya siyaqi ya muktadha wa maneno haya, annahu maqatha fi qaumihi yad'uhum ila Allahi alfa sanatin illa 50 ama, kwamba alifanya kazi ya dawa huu muda wa miaka 950 wote ulikuwa ni mwaka nini? Miaka nini ya dawa, kutoa ile ya nini ya kuzaliwa mpaka kutoa nini utume, na kutoa ile baada ya gharqa mpaka kufa kwake. Miaka 950 yote ilimezwa kwenye kazi ya nini ya dawa. Sawa. Thumma asha baada dhalika, kisha akaishi baada ya gharka ile 350 ama sana, miaka 350. Haya ni maelezo yanaelezwa juu ya jambo hili, lakini Mujahid naye anasema kwamba alimuuliza Ibn Umar, aliulizwa na Ibn Umar, kam labitha Nuhu fi qaumihi, kwamba Nuhu aliishi na watu wake kwa muda wa miaka mingapi? Qala, akajibu sema, anasema qala qultu, nikasema kumwambia alfa sanatin illa 50 ama, yani miaka 950. Kwa hiyo akasema fannasu lam yazalu fi nuksani min a'marihim, kuanzia hapo watu katika maisha yao hawakuwa tena na umri mrefu, umri ukaanza fanya nini, kuwa unapungua kutoka miaka 500, 600, 700, 800, umri ukaanza fanya nini, kuwa unaenda unafanya nini, unapungua. Wa ahlamihim, pia na ndoto zao na matumaini yao katika maisha yakaanza kufanya nini, kupungua, kutokana na umri kuwa mfupi, matumaini marefu. Mtu alikuwa anakaa anapanga matumaini ya miaka 500 ijayo. Leo hii kati yetu nani zapanga miaka 20 ijayo? Hatuna uhakika, lakini wenzetu walikuwa na uhakika wa kuishi muda mrefu. Wa akhlaqihim ila yaumina ila yaumika hadha, kaambia kwamba na pia hata maadili yao yameendelea fanya nini, kubadilika mpaka leo tunavyozungumza. Kila siku maadili ya jamii yanaweza fanya nini, yanabadilika. Kwa hiyo kutokana na hali hii ya haya tuliyasema, na kwa kukoa muda, kwa kuwa tunaendelea kudonoa habari hizi, tutapata tu haya. Bado ni mambo ambayo watu aliyeishi miaka hii, lakini kuna Mungu anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanati. Ina maana hii kauli ya Mungu, alikaa nao akifanya kazi hii ya dawa kwa muda hiyo miaka mingapi? 950. Hiyo ni kazi ya nini? Ya dawa. Lakini kuna mahala nilisoma, nitafuatilia zaidi kwamba Nuhu amepewa utume akiwa na umri wa miaka 400. Nitafuatilia zaidi ili tuweze kufanya nini, kulizungumza kwa namna lilivyozungumza katika vitabu vya nini vya historia. Tuishie hapa, wallahu rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا فقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكفر أنثى وذكر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأخر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل ديون Qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir wastur anta akramu man satar wa salatu llahi tafsha al-mustafa man ila al-haqq da'ana wal wafa kitabin fihi lin-nas shifa wa ala al-ali al-kiram shurafa wa ala sahbi al-masabih al-qura birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.